So I like that. And yeah, na I think post yako ya mwisho umepost post ya Diamond alikuwa akimpongeza Mbosso.
Yes.
Right? Mbosso baada ya kwenda kufanya show kwenye, ilikuwa ni harusi ile, right? Akawa anamsifia Mbosso kwamba kwa step na the way anachokifanya, it's like hivyo ilikuwa ni inalenga kumsifia Mbosso. Wewe ukaichukua and then ukaipost kwamba it's like ukasema kwamba Mondi sasa hivi unaenda unakoelekea utafanya show mpaka kwenye misiba na nini. Yani uliongea vitu fulani kama ulikuwa hujapendeza na kile ambacho Mbosso I mean Diamond amekizungumza kwa Mbosso. Kwa nini? Na hebu weka leo hapa exclusive, ulikuwa nini?
Let me tell you something, na naomba Diamond unielewe kitu kimoja. I don't hate you, Diamond. I really love you as my young brother. Yani ninakupenda, nilikuwa nakupenda na mpaka leo I love your music. Lakini kuna kitu kimoja, Diamond, ambacho umeteleza na hiyo cho lazima tukiseme. Diamond, tabia ya kuwadhihaki na kuwatukana wanawake. Sijajua posti yako ya juzi au lini juzi ulivyosema ukasema kima, sisemi ni Hamisa au ni Zari, but both of them ni wanawake ambao umezaa nao, una watoto nao. Tunaomba heshima iwekwe pale pale. Kama mwatukana watukane kimoyomoyo, hatutaki kujua vitu kama hivi, kwa sababu kama sisi sio wanawake tusingekuwepo duniani ya leo. Kama si mama yake, unavyomtukana mwanamke aliyekuzalia mtoto, sasa unamtukana mama yako. Kwa mimi alivyosema vile kuhusu post ya wataimba kanisani, kwanza previously Diamond ulisemaga utakao upokee show za send off, kitchen party. Sasa siku hizi tunashangaa nataka kuingia tena kwenye maharusi. Inaonekana kwamba either level ya mziki imeshuka, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua wewe ni wa mamtoni sana. Sasa nilivyoona jana vile, mimi nilitumia ile category just to tell him aache dharau zake, a maintain mziki wake, na level ya mziki imeshuka, na ndio maana sasa hivi wanataka kuingia makanisani, hata kwenye msikiti wataimba. Umeona? Hiyo tuongee tu kweli, lakini simchukii Diamond. Ninachosema pale atakapokosea tutamsema. Na hiyo juzi kumuita, sijui ni nani kati ya Zari au Hamisa, kumuita mwanamke kima, though I'm not Hamisa team, but sijapendezwa. Sijui ni nani amekuwa targeted, aliyekuwa targeted pia sijapendezwa, kwa sababu mimi ni mwanamke, nina tofauti zangu. Pale unapokuwa na mahusiano na mtu mkakoseana, hakuna haja kuambiana maneno machafu, heshima iwepo. Wala watoto wanakuwa, kwa hiyo akikua yule mtoto wa kima, baba yake kima yuko wapi? Kwa hiyo ndio hicho nilichotaka kusema kwenye post ya jana.
I like na nikaona mwishoni umemalizia kwamba kama umenuna bora jibebe. Nikawa na relate kwa sababu hata yeye kuna siku aliweka kwenye story yake Diamond sikujua alikuwa anamlenga nani. Alisema kama imekuuma jibebe. Unajua zile.
Unajua mtu kitengeneza trend na sisi tunaongeza trend. Kama amenuna, imemuuma, jibebe. Mimi nilikuwa na promote muziki at the same time. Kwa hiyo sijaongea kwa nia mbaya sana sana, narudia tena. Nimesema jibebe, kama wewe it really hurts you, atajibeba. If not, then he needs to change. He is not a bad musician. He is one of the best musicians. But the problem ni kwamba ngoma inadunda sana, iko siku itapasuka, na anapoishia atakuja mwanamuziki mwingine wapi? Kuna kina Aslay wanakuwa, kina Dogo Janja wanakuwa, huwezi kujua nani, kina Nandy wanakuwa. Kwa hiyo hebu jaribu ku maintain ile status yake aliyokuwepo naye. Hakuna mtu asiyokuwa na maovu, sisi ni binadamu, tuna dhambi na tunatubu. Basi ajirudi, ajirudi. Hizi drama kiki za mjini, kiki zinatusaidia nini? Yaani ukitaka kufanya kitu mara tayari kuna maneno machafu. Kuna mtu ambaye hana maneno machafu kama mimi jamani, lakini saa nyingine unabidi uangalie, je, ninavyosema hili neno mbele ya posti ninamtarget nani na namuhusu nani? Saa nyingine unaweza kuongea out of anger, lakini kwa mtu kama yeye ni international. Mimi yani hata nikifa leo Marekani nani anayenijua? Diamond anajulikana all over the globe. You understand? Yeah.
I like that. Ninachokipenda kwamba Rachel uko straight na kama kitu kimekukera, by the way waga unakuwaga hivyo. So msiri, unakuwaga mwazi. Kitu gani labda maana najua uko Kenya muda mwingi sana. Bongo unakuja ndo kama hivyo, umekuja tumekutana and then unaondoka hivyo. Kitu gani labda mtu wa mtandao wewe, right? Kinakukera sana na kinaendelea Tanzania sasa hivi?
Kitu ambacho kinachonikera ni pale unapotoa opinion yako alafu mtu anakuja tu anaku cut off. Yani anachukua mawazo yake anayosikia kwa sababu ulisemwa zamani, mtu anakuvalisha ule uhalisia ambao sio wewe. Unaona? Kwa mfano mimi nimekuwa pointed several times. Rachel sijui mgonjwa, Rachel sijui kafanya kitu gani. Lakini at the end of the day swali langu nauliza, ni kweli si kweli? Najua si kweli. Sasa kwa nini nakuwa naumizwa na kile kitu rohoni? Kwa hiyo mimi nadhani watu waache kuwavika watu ngozi ambazo sio zao, kwa sababu some of them emotionally they are affected. Lakini mtu kama mimi I'm emotionally not affected.
It's like kuna maji kwenye gunia, yani sisikii, natokea huku inaendelea kule, afu maisha yanaendelea. Asubuhi naamka na kunywa chai na kula, nafanya shughuli zangu kwa kawaida. Lakini kuna wale watu ambao wanashindwa kumeza. Watu wafikirie sana, kwa sababu Tanzania tumekuwa tukiwa pinpoint mtu unamvika ngozi ambayo sio ya kwake, ambapo hajazaliwa nayo. Sasa jifikirie akifika mbeleni, watu mwingine anamchukulia vipi? Anamchukulia tofauti.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.